Baba Mungu, nimekushukuru kwa kutufikia jioni, kufikisha jioni ya leo, na tumesema asante kwa kuwa umetenda mema, si kwa nguvu zetu, bali kwa uweza wako. Na ikiwa tumefikisha hii wakati, tunataka wandugu wengine nao wapate chakula chao cha jioni, na wale watakuwa asubuhi wapate chakula cha asubuhi. Mujina la Yesu Kristo uwe pamoja na sisi kwa mwanzo na kwa mwisho wa chakula hichi, na ni neno lako takatifu. Mujina la Yesu Kristo liguse watu na kuwaokoa, liponye wagonjwa na lilete afya katika maisha ya watu wengi, kwa jina la Yesu, amina. Na tusome katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 3. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amina. Narudilia Marko 1:3. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amina. Ni neno la Biblia, neno takatifu, neno ambalo Mungu alileta katika maisha yetu ili tuweze kujitayarisha katika hii wakati ambayo tunaoishi ndani. Maandiko yanasema ya kwamba tutengeneze njia ya Bwana, ni sauti ambayo inalia nyikani, na tuyanyoshe mapito yake. Sababu gani? Kwa sababu Yesu yu karibu. Ikiwa tumekuja mahali hapa kwa wakati huu na kwa muda huu, ni kwa sababu Bwana anakusudia hivyo, kwa sababu kuna roho ambazo kwa hii siku ya leo zinaambiwa kutengeneza njia ya Bwana. Kuna roho zinaambiwa kutengeneza mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu, na hatutatengeneza tukiwa bado tuna tabia ya kidunia. Na tabia ya kidunia ni kusema mtu anabaki akifanya dhambi, hataki kubadilika, hataki kugeuka, hataki kufanya kile ambacho Mungu anataka afanye. Kama vile nilivyowaambia siku zilizopita kwamba kuna baraka nyingi sana kumwamini Mungu kweli kweli, sababu waamini wa kweli wanabarikiwa, wanalindwa na watoto wao wanalindwa, na watoto waliozaa kiroho nao wanabarikiwa kuwapitia, na wanalindwa na watoto wao wanalindwa. Ndio maana nakuja leo kumzungumuza na watu ambao watasikiliza neno hili kwa siku ya leo, kusema kwamba yanyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia za Bwana na nyosheni mapito yake, kwa sababu yeye yu karibu. Na kama tutaitengeneza kwa siku ya leo, na mkimkubali aingie rohoni mwenu kwa siku ya leo, mabadiliko yataingia nyumbani mwenu. Na mabadiliko haya ambayo yataingia nyumbani mwenu, mtaitwa wana wa Mungu. Ya pili, mtalindwa na Mungu. Ya tatu, mtabarikiwa na Mungu. Vizazi vyenu vyote vitabarikiwa. Laana itatoka juu yenu. Waliowawekea laana watashangaa wakiona laana hizo hazikukaa juu yenu tena, kwa sababu maandiko yanatuambia ukiwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa umekuwa kiumbe kipya, utaanza sasa kuishi katika maisha mapya. Na kuishi maisha mapya ni kusema ya kwamba unatembea katika njia ya kweli, njia ambayo haina ndani giza.
Usiwe mguu mmoja duniani, mguu ingine ndani ya Kristo. Tunataka tuone Wakristo wa kweli, wale ambao wanataka kupokea baraka hizi na wale ambao wanataka kupokea baraka hizi, na waishi maisha ambayo Mungu aliwatayarishia hapa duniani, ili waweze kuishi kama vile Bwana alivyokusudia kwa maisha yao, na ili watoto wao pia wawe wabarikiwa, na watoto wa watoto wao, na watoto ambao watazaa kiroho. Kwa sababu ya hiyo, ninaalika wote ambao watasikiliza neno hili kwa siku ya leo kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na yule ambaye atakubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa hii jioni ya leo, na mimi nitamwombea kwa hii siku ya leo nikisema kwamba baraka hizi ambazo ninazozungumzia zisitoke nyumbani mwake na nyumbani mwa watoto wake na maishani mwake, na hii ulinzi wa Baba usitoke kwake, ili haya yote yaweze kuwa mfano mzuri kwa wale wengine ambao watakaoamini baadaye. Kutengeneza hii njia ya Bwana, nasema si kwa wale ambao hawajaamini peke yao, bali kwa wale ambao walioamini katika dini mbalimbali, lakini hawajageuka bado. Awe ni mwimbaji, awe ni mwinjilisti, awe ni kiongozi fulani, reverend, awe ni apostle, awe ni mtu yeyote, mtume kwa Kiswahili, awe ni askofu, yule ambaye hajabadilika vizuri, na kualika kwa siku ya leo, tengeneza njia ya Bwana na uanyoshe mapito yake, kwa sababu yeye yu karibu. Na waalika nyote ambao bado hamjatengeneza hii njia kwa hii jioni ya leo, mfanye hivyo na muone gisi baraka za Mungu zitashuka nyumbani mwenu, kwa sababu yale laana mnayoyatembelea siku kwa siku, yale yote mnayoyafanya katika giza, ni kwa sababu hamujakubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wenu sawasawa na kufuatana na maandiko, kwa sababu lazima mwache haya yote ambayo mnayafanya katika giza na kutembea katika nuru, ili Mungu aangazie mienendo yenu, angazie unyumba wenu, angazie tabia zenu, angazie watoto wenu, angazie familia zenu. Na waalika nyote ambao mnasikiliza kwa siku ya leo, nyinyi ambao mnataka baraka za Bwana kuja kwenu, nyinyi ambao mnataka kupona magonjwa ambayo yamekuja kwenu ambayo haina tiba, nataka kwa hii siku ya leo muweze kumkaribisha leo, na sisi tuwaombee, muone baraka za Mungu gisi zinazokuja katika nyumba ya wale ambao wanamwamini Mungu kwa kweli na kwa haki. Nyinyi yote ambao mnao nisikiliza, mimi nyote ambao mtanisikiliza baadaye, nasema tuwe pamoja katika hii wakati kwa roho moja, tuweze kuomba pamoja ili Bwana wa mabwana aweze kubadilisha na kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu wengi. Kwa sababu haya nasema leo, nataka kuwe na watu wengine ambao watasema ingine kesho. Nataka kuonekane watu wengine ambao watajitokeza, ambao yaamini Mungu kwa kweli na kwa haki, ambao wanaotayarisha njia hii, wanaomtayarishia njia, wanaomtayarishia mapito, wanaomtayarisha njia ambayo atakuja ndani, kwa sababu yeye yu karibu, kama vile ninavyozungumza. Yesu Kristo karibu, utake usipotaka, yu karibu. Maandiko tunayasoma yanaonyesha kwamba yeye yu mlangoni, yuko karibu kuja. Tayarisha maisha yako ndugu yangu, tayarisha maisha yako mwenzangu mtumishi, tayarisha maisha yako. Acha kutembea katika njia za giza giza, tembea katika njia ya kweli. Acha kuambia watu uongo. Ewe mtumishi mwenzangu, acha uongo, acha uchawi mtumishi mwenzangu, acha njia zote zile za giza giza, tembea katika njia ya kweli, ili sote tuweze kutayarisha hii mapito ya Bwana. Acha atukute sote tuko tayari, kanisa lake lionekane liko tayari, na yule ambaye anatukubali kwa siku ya leo nitamwombea. Baba, mjina la Yesu Kristo, kwa wale wote ambao wanakubali kutembea katika hii njia ya kweli leo, kwa wale ambao wanataka kunyosha mapito yako, wale ambao wanataka kutembea katika hii njia ili waweze kukutayarishia mapito wakati utakaporudi mahali ambapo utakujia kuwakutana. Wale ambao wanataka kutayarisha kanisa lako, wakutane kanisa lako liko tayari.
Wale wote ambao wamekubali uwe Bwana Mwokozi wao katika hii siku ya leo, wale wote ambao wamekubali wa kutembelea katika mwangaza wako, katika nuru yako kwa siku ya leo, na waombea na waonyesha mikono. Kati yao kama ni wagonjwa, magonjwa yote ambao wanagonjwa kwa wakati huu, nimenyosha mkono huu nikisema kwamba uwaguse mujina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yale ambao wanaweza kuwa wanagonjwa wayapone kwa jina la Yesu Kristo. Naombea peke yangu wale ambao wameamini kutembea ndani ya nuru, wale ambao wamekubali neno hili kwa hii siku ya leo, naondoa laana ndani ya maisha yao na ndani ya familia zao mujina la Yesu Kristo. Baba, maombi ninayoomba haya ni kwa ajili ya wale wote ambao wamekubali kwa hii jioni ya leo, na kama ni asubuhi, nawaombea wote mujina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, mujina la Yesu Kristo, nanyosha mkono wangu, na mkono huu ambao nanyosha, uangalie hao watu, uangalie shida walizonazo, uangalie magonjwa walionayo, uangalie tabu walizonazo hao watu ambao wamekubali kwa hii jioni ya leo na kwa asubuhi ya leo. Kila mahali mtu iko, ikiwa ni jioni ama ni asubuhi, wale ambao watakubali, Baba uwaponye, ponya maisha yao, ponya unyumba zao, ponya watoto wao, jibu mahitaji yao, ponya Baba kwa jina la Yesu Kristo. Fungua vifungo vilivyofunga wengine, toa laana ndani ya maisha yao mjina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amina.